Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Konde ameamua kukifanya. Ni jambo ambalo kiukweli watu wengi sana sidhani kama walikuwaga wanatarajia kwamba Harmonize anaweza akalifanya, lakini ndo hivyo bwana, Konde ameamua kufanya kutokana na kwamba, na hii imeonyesha jinsi gani yeye amekuwa ni mtu ambaye yuko poa, mtu pisi, na amekuwa ni mtu ambaye hana mambo mengi, yani hana yale mambo fulani vya Kiswahili kiukweli, kwa sababu kuna jambo ambalo tuliletaga hapa hapa kupitia channel yetu ya Trend TV. Nadhani utakuwa umesha, kama uko karibu na channel yetu obviously utakuwa unafahamu nini kili happen. Ni kwamba ANJELLA bwana alizungumza vitu vyeusi kumhusu Harmonize. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba ANJELLA alizungumzaga vitu vyeusi kweli kweli, yani vyeusi haswa kumhusu Konde Boy. Na sababu ya ANJELLA kusema hayo na sababu ya ANJELLA kuzungumza hivyo vitu ni kwamba Konde alisitishaga mkataba na ANJELLA, yani management ya Konde Gang bwana ilisitishaga mkataba na ANJELLA, na sababu ilikuwa ni kwamba ANJELLA hakudeliver makubaliano ya ambao walikuwa wamekubaliana. Alitakiwa record album and then mwezi wa 10 aiwasilishe, alafu management ifanye mchakato wa kuipromote na kuizindua na vitu vingine kama hivyo, ambapo ANJELLA mwenyewe hakufanya hayo na akawa amesingizia sababu ilikuwa ni alikuwa anaumwa, lakini management haikuelewa kabisa hiyo sababu, ikabidi wasitishe naye mkataba, kwa wakavunja mkataba wakamtimua. Sasa ANJELLA alivyotimuliwa alizungumza vyema tu kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, alisema hali halisi iliyotokea na hakutoa lawama yoyote, bali tu alitoa shukurani kwa Harmonize kwa sababu amempa platform, amefanya sasa hivi anafahamika, anajulikana na vitu vingine kama hivyo. Sasa at the end of the day ni kwamba siku mbili zilizopita ni kwamba ANJELLA bwana amevujisha audio. Kuna audio ilivuja ANJELLA akiwa anazungumza baadhi ya vitu ambavyo ni kama vile anamuexpose Harmonize kwamba Harmonize bwana pale alipo Konde Gang pale ni kwamba kuna njaa, ni kwamba pale Konde Gang bwana ni kwamba watu hawana hela, yani watu ambao wanamzunguka Harmonize hawana hela, Harmonize ni baili, hawapi watu hela na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae kuona kwamba imekuwaje tena ANJELLA anazungumza mambo kama haya. Of course hivi vitu anavyovizungumza hata kama ni vya kweli, lakini watu hawakutegemea kwamba ANJELLA anaweza kafanya kitu kama hiki kwa Harmonize, ukizingatia kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye amempa yeye platform. Kwa hiyo ANJELLA alizungumza mambo mengi sana, tulizungumza kuhusiana na ile audio, na ile audio iliyovuja bwana tulikuonyesha hapa hapa, tulikusikilizisha hapa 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 Trend TV. Kwa hiyo obviously utakuwa unafahamu nini ambacho kilitokea. Sasa baada ya hayo yote watu wengi sana wakawa wanajua sasa hivi hapa ANJELLA sasa atakuwa Harmonize amemind, kwa sababu alizungumza vitu vingi sana akisema kwamba mpaka Ibra mwenyewe anataka kutoka pale, Harmonize hatoi hela, Harmonize anawapa watu 20,000 20,000 tu, hajawahi kuwapa watu mshahara wa kueleweka. Ibra ndo maana kila siku analalamika kwamba anaipitia wakati mgumu, maisha yake ni magumu na nini, ni kutokana na kwamba pale Konde Gang label haina hela. Harmonize tu ndo ana hela, na hela analizokuwa nazo Harmonize hazitumii kwa ajili ya kusupport wasanii, bali anahonga wanawake. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa watu wengi sana wakawa wanajua kabisa kwamba hapa sasa huyu binti atakuwa ameshamtibua Harmonize, Harmonize atakuwa amemind na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa bahati, kitu ambacho leo kimekuja kutushangaza ni kwamba Konde bwana amemposti ANJELLA kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa hii bwana itamfanya ANJELLA kwa kweli hata sijui ataweka wapi sura yake, atajificha wapi sijui, maana hiki kitu kilisha kumkutaga Mr Pimbi. Mr Pimbi alikuwaga anamsema sana vibaya Harmonize, lakini at the end of the day Harmonize alimposti Mr Pimbi na kushow love. Lakini this time around sasa imetokea kwa ANJELLA, na hii kwa ANJELLA hata haijachukua muda mrefu, ni kwamba juzi tu ANJELLA alivujisha hizo audio akiwa anamsema vibaya Harmonize. Leo hii Harmonize amemposti katika Insta story yake na akaandika ujumbe mzuri sana, very positive. Yani ameandika ujumbe ambao ni very positive, wala sio ujumbe mbaya. Konde ameandika hivi, ameposti picha ya ANJELLA katika Insta story yake, alafu akaandika maneno yafuatayo. Ameandika kwamba make sure you support her, nobody is perfect, keep going my sister, I'm proud of you. Umeelewa eh? Narudia. Make sure you support her, nobody is perfect, keep going my sister, proud of you. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye yuko perfect, endeleeni kumsupporti, endelea kupambana dada yangu, ninajivunia kuhusu wewe. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameandika kumhusu ANJELLA. Na hii ni siku chache tu baada ya ANJELLA kuzungumza mambo meusi kuhusiana na lebo pamoja na kuhusiana na Harmonize mwenyewe. Umeona bwana. So hiki kitu bwana, watu wengi sana wamekuja wameposti na kuzungumzia ile swala. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana Harmonize kamsamehe ANJELLA baada ya voice ya ANJELLA kuvuja akiwa anamsema Harmonize vibaya.
Umeona? Kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba Harmonize ameshamsamehe ANJELLA na anasema kwamba tusiache kumuunga mkono kwa sababu hakuna mtu ambaye amekamilika. Umeona bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea, which means kwamba hapa kuna mawili. Kuna issue mojawapo ambayo tunaweza tukasema kwamba labda Harmonize mwenyewe ni mtu ambaye mtu poa yani. Umeona? Yani yeye ni mtu peace, yani hana mambo meusi, hana mambo mengi. Umeona? Kwa hiyo yani yeye ni mtu ambaye ana roho ya kizungu, japokuwa ANJELLA amezungumza mambo meusi kumhusu yeye, lakini yeye Harmonize ame forgive and forget, ana move on na ana show love kwa ANJELLA. Lakini kitu kingine inawezekana ikawa kwamba ANJELLA labda baada ya hizi video kusambaa na nini, ANJELLA amejisikia vibaya, labda haikuwa intention yake kufanya hivyo, basi ameamua ku reach kwenda kwa Harmonize, yani kumuomba radhi, kumuomba msamaha. Umeona? Labda ANJELLA amemuomba msamaha privately Konde Boy kuhusiana na hizi video na audio zilizovuja huko mtandaoni, na Harmonize akaamua amsamehe na akaposti kabisa kushow love zaidi, akaamua kuposti katika kurasa wake wa Instagram kuweka mambo bayana kwamba yeye na ANJELLA wako very peaceful, kwa sababu hii itamsaidia pia ANJELLA, kwa sababu kwa ile issue ambayo ilitokea, ANJELLA unajua kabisa kwamba ana fan base ya Konde Gang. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba ANJELLA amepata umaarufu pale Konde Gang. Ina maana kwamba fan base ya ANJELLA ni Konde Gang. Kwa hiyo maana ni kwamba kama ANJELLA akifanya kitu chochote kile kibaya kumhusu Harmonize, basi moja kwa moja ile fan base ya Konde Gang lazima itamtema. Umeona? Na fan base ya Konde Gang ikimtema na ndo hiyo alionayo, basi moja kwa moja ANJELLA atadunda bwana. Mambo yake yatakuwa hayatoenda. Either labda atumie nguvu nyingi sana kusurvive kwenye game. Lakini Harmonize ili kuepusha hayo yote asije akamkuta bibie huyu, akaamua a show love na aonyeshe tu kwamba yeye na ANJELLA wako peace ili Konde Gang fans waendelee kumsupport ANJELLA. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na ni kitu kizuri sana. Yani ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Harmonize yuko peaceful na ANJELLA, Harmonize yuko peaceful na Country Boy, hao wasanii ambao wameshajitoa katika lebo hiyo wote yeye yuko nao peace. Lakini labda tunaweza kusema kwamba hayuko peace na wakina Chidi na Killy, lakini still wakina Chidi na Killy fan base yao sio kwamba ni Konde Gang, kwa sababu hao jamaa wametoka na fan base tokea wakiwa Kings Music. Kwa hiyo ni watu ambao wako very independent. So kwa upande wa ANJELLA, kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kitu kizuri sana kumsupport bidada huyu. Japokuwa mambo yametokea meusi, lakini yeye amesamee. Ni kitu kizuri sana na watu wachache sana wana uwezo wa kusamee vitu kama hivi. Yani kwamba mtu amejitoa katika lebo yako alafu anakuongelea vibaya alafu wewe ukashow love, ni wachache sana. So Harmonize amefanya hivyo. Na ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.